Kasongo, Ametuzoea. Tutamfukuza, Tutamfukuza. Kasongo, Kasongo, tunataka tukwambie wewe Kasongo, wewe, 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 wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya polisi, wacha kujificha nyuma ya tear gas, wacha kujificha nyuma ya askari. Kama wewe ni mwanaume kamili, tokea ushindane na Rigathi Gachagua kama wanaume wengine. Neguo, ni kweli ama si kweli? Kama wewe ni mwanaume kamili, huyu ni Riggy G, amekuja mashinani, kuja kwa wananchi, uza sera yako, uza uongo yako, watu watajua vile watafanya na wewe. Mambo yako ya kutumia askari, mambo yako ya kutumia tear gas, wewe, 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 nataka tukwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Aende asiende? Kana hiyo aende asiende? Wacha nione watu wanasema kaende, kaende, kaende. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Niko na seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua. 1 minute.
Harambee! Harambee! Nairobi muwa mnatokelezea hivi? Mumesema ni one term. Hata sisi Laikipia tunasema one term. Harambee! Kwa sababu ya kuharibu uchumi, Kasongo ni. Kwa sababu ya kuwa na SHA ambayo haifanyi kazi, Kasongo ni. Kwa sababu ya kuua vijana, Kasongo ni. Tunamwambia hivi, huyu Rigathi huyu ajaribu kugusa Rigathi Gachagua, atajua, hatajua, hatajua, hatajua. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, viongozi wetu Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote washikane, watupatie mtu mmoja wa kufukuza Kasongo. Mnasema namna gani? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Niko na kijana wangu hapa, kijana shupavu, mjumbe wetu wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. Huyu kijana anatosha, atoshi? Aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Endelea mheshimiwa.
Marikiti oye! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru sana kwa sababu vijana saizi wamechanuka, si ni kweli? Saizi sisi tuna protect viongozi wetu, si ni kweli? Hadi Kasongo ameogopa, ameanza kutumia polisi, si ni kweli? Sisi kama vijana tumekataa kuitwa goons wa Kasongo. Tumesema lazima tu protect viongozi wetu, si ni kweli? Sisi tunasema hivi kama watu wa Nairobi, kama polisi wamekosa kazi, pia wasishike vijana wetu, wasikuje kuharass.